Vipi? Inakuwaje?
Nasibu.
Nitakurudia subiri kidogo. Vipi bro, inakuwaje?
Kwema ndugu yangu.
Kama kawaida.
Nimeshangaika sana hapa Musoma. Kuku zangu zinakufa na njaa kabisa jamani.
Umehangaika kuhusu. Bwana, pole sana.
Yaani kama nikiangalia wale broiler wangu wamekonda.
I say.
Yaani hata robo kilo hawafiki. Na hiki nini ndugu yangu?
I say ni bwana. I say ni dawa ya nini? Chakula cha kulishia kuku.
Chakula cha kuku?
Ndio, chakula cha kuku mwanangu.
Kinapatikana wapi Nasibu?
Kutoka kampuni ya Koudijs.
Wow.
Karibu sana kwa bei.
Sasa mimi nimeshangaika, nimekimbia Makutano, nimekimbia Nyankanga, nimekimbia Kiabakari. Wanapatikana hawa wapi?
Njoo Koudijs Bweri Stand utapata chakula hiki kwa bei nafuu, na huu mfuko unaoona hapa ni kilo 50 neti. Karibu sana ndugu yangu.
Maeneo gani?
Bweri Stand ndio.
Wanapatikana Bweri Stand. Bebeshi.
Hey.
Ngoja nikimbie nifuate hela kwa mke wangu nije.
Haina shida blaza, wewe nenda wahi haraka, usichelewe.
Sawa Nasibu.
Wewe blaza za saizi bwana.
Salama.
Kwema.
Ndio.
Hii kampuni inapaka na huduma za nguruwe na
Wapo nguruwe, wana chakula cha nguruwe kinapatikana, chakula cha kuku kinapatikana na chakula cha samaki kinapatikana. Sijui wewe unataka chakula cha aina gani?
Bei zao zinaweza zikawa nzuri.
Bei zao nzuri kabisa bila shida.
Kweli.
Ndio.
Tulikuwa tunasumbuka, tulikuwa tunapiga simu Mwanza.
Karibu Koudijs, tunauza chakula, wanauza chakula cha kuku, wanauza chakula cha nguruwe, wanauza chakula cha samaki. Karibu sana.
Basi ngoja niwaone.
Ndio.
Kwa vile nimefika hapa Musoma, ni bora tu niende jioni safari yangu.
Ndio.
Ni ngoja nimeahirisha na safari yangu.
Watafute ndugu yangu. Wako watakuwa na afya.
Ndio mlango wao.
Samaki wako watakuwa.